Inavyoonekana mtoto halali mazingira aliyokuwa yako salama.
Bosi mwenyewe madam kasema sasa hivi vita imekuwa ni kubwa. Sasa hivi ni vita yenyewe ya kibabe.
Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mtoto apone. Mimi sijafanya kitu chochote, ni mdomo tu, mdomo ndio umeniponza mdomo. Nasusiwa mtoto mimi. Mimi sijafanya kitu chochote kwa kweli. Mungu anajua, Mungu anajua kama mimi nimesema vibaya, lakini sikuwa na maana nyingine yote. Mungu msaidie mimi, saidia mtoto watu apone, saidia mtoto watu apone. Yaani kwa kweli nimeumbuka mimi, lakini sijafanya kitu chochote mimi, sijafanya kitu chochote. Mungu nisaidie, nisaidie Mungu. Mungu nisaidie, mtoto apone, mtoto wa watu apone, nisaidie Mungu. Mungu nakuomba, nakuomba Mungu, na unajua nafsi yangu, sina ubaya na kitu chochote nilichokuwa nimekitenda. Nisaidie Mungu.
Mama,
Be.
Huyu mtoto ndio mgonjwa wako?
Ndiyo, ndiyo.
Ah, nifuate ndani.
Sikiza. Wewe ndo vuta pumzi, vuta vuta kidogo. Twende tena, twende tena. Kwanza tuliza mapepe sawa. Ile mjamaa baada ya kushtuka sasa ile watu walivyo dondoka, ushaelewa? Anachofanya yeye anajihami. Anajihami vipi? Ndio ile anafunga.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia Amani, mimi na Pilo hatukuonekana.
Sikiliza, sawa. Baada ile tukio lenu. Ushaelewa? Ndio mjamaa machale kundesa miaka ndo akawa amefunga sheria, alafu ndo ripoti asema napeleka huko. Naona unatekenyika unapata uoga.
Kwa hiyo kila kitu fresh, mimi na Pilo tukuonekana, mchezo uko sawa.
Hiyo ndo maana yake.
Kila kitu fresh.
Hivi. Lakini sikiliza sasa. Kinachofuata chingine. Hiki mimi nimependa. Sikia. Bosi mwenyewe madam kasema sasa hivi vita imekuwa ni kubwa. Sasa hivi ni vita yenyewe ya kibabe. Macho.
Macho kwa macho. Kwa hiyo fresh. Hakuna mazingzong wala nini. Sasa masuala hayo saizi kuonekana kwenye kamera mwanangu, si unakuja kokotwa saizi mwanangu kirahisi babu.
Mama, inavyoonekana mtoto halali mazingira aliyokuwa yako salama. Manake nimempima, nimemkuta ana malaria makali sana, na mngechelewa kidogo mngeweza kumpoteza huyu mtoto. Naomba nikuulize swali.
Sawa.
Huyu mtoto ni mjukuu wako au mwanao?
Mwanangu, sio mtoto wangu wala sio mjukuu wangu. Nimechukizwa, nikaambiwa mimi ni mchawi, mimi ndo nimemroga yule mtoto, akanisusia na kuniachia. Ndio nikachukua maamuzi ya kumleta hapa hospitali.
Mama, naomba umpigie simu mzazi wa mtoto aje mara moja hapa.
Sawa daktari, nampigia simu sasa hivi.
Mama, hii koti ni ya nani?
Halo Zaina, naomba uje hapa kituoni. Unaitwa hapa na daktari. Na kuomba ufanye haraka sana, maana wewe ndo mwenye mtoto. Maana wewe umenisingizia mimi kwamba mwanao nimemloga, kumbe mwanao unamlaza pasipokuwa na neti. Sasa nakuomba njoo haraka sana hapa. Mimi unaniambia mimi mchawi, nimemlogea mwanao, kumbe wakati mwanao unamlaza pasipokuwa na neti. Nakuomba daktari anakuita, njoo na mimi nakusubiri hapa. Kwani Mungu huyu alivyonisingizia na akanijazia watu kwamba mimi ni mchawi, nimemlogea mwanae, wakati kumbe mwanae ana malaria. Malaria makali. Mungu nisaidie, Mungu na asante Mungu.
Na roho mbaya. Mungu kwa nini? Kimya. Ushakuwa mkubwa tayari wewe.
Sasa unangoja nini? Toka hapa na jipu lako lirefu. Kwanza nakuchukia kama ninavyomchukia baba yako alioniharibia usichana wangu.
Sasa nakwambia hivi, si unakataa hela zangu. Ole wako mwambie mama yako. Utaama wewe na mama yako.
Ya mjomba wako. Vipi? Mbona maswali kama kituo cha polisi? Hebu shusha hilo begi kwanza. Usinichanganye hapa. Kwanza leta. Mbona maswali yanakuwa mengi sana?
Oh. Patra. Ah, kupatie mama wangu njoo. Mama.
Don't touch me.